Hello guys, mambo vipi? Karibu tena katika channel ya Maya. Kama we ni mgeni katika channel yangu, hakikisha una subscribe sehemu palipoandikwa subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu, lakini pia usiache kulike video yangu sehemu ya dole gumba kama hivi, lakini pia usiache kushare na ukacomment kuhusiana na kile ambacho umejifunza. Lakini pia endapo utasubscribe katika chaneli yangu, utakuwa nami katika urembo, elimu, maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Na leo tutazungumzia kuhusiana na tiba asilia, jinsi gani utakavyoweza kuwa na mvuto katika biashara yako ama mvuto wakati wa kupata kazi ama kuomba kazi. Na leo nitakuwa na mmea huu hapa ambapo ni mmea maarufu tu, hutumika kama ua, ni ua na ni mmea kama tiba. Nadhani wengi mtakuwa unafahamu mmea wenyewe ndio huu hapa, na maua yake huwa yanakuwa kama hivi unavyoyaona. Na asili ya mti huu ukiota majani yake yananing'inia kuangalia chini, yani yanakuwa yameshusha mikono, yani kuangalia chini kama hivi. Nadhani utakuwa unauona huu hapa, nikuonyeshe vizuri. Sasa katika tiba nadhani utakuwa umeona vizuri. Utanisaidia kuniambia kwamba huwa ni jina gani unaitwa huu mmea. Mimi naufahamu kwa kilugha changu mimi. Huu unaitwa mashino kwa kilugha changu, lakini kwako wewe kwa lugha ya kitaalamu kama utakuwa unafahamu utaniambia huu mti ama huu aina ya ua linaitwaje. Huu ni aina fulani ya ua, huwa likiota ni mti mrefu kabisa, huwa likiota linakuwa limening'inia kwa hivi, na yapo sehemu nyingi sana haya maua. Kwa hivyo leo nitakuonyesha jinsi gani utakavyoweza kutumia katika mambo yako ya biashara, kuweka mvuto wa biashara, lakini pia kuvuta wateja na pia kuweka muonekano mzuri wakati wa kuomba kazi. Na kama unavyoona hapa, hii nimeshaiandaa, ipo tayari kama hivi. Ni nzuri na inasaidia sana na ina uwezo mkubwa. Hii dawa ni nzuri sana na inasaidia na ina uwezo mkubwa. Hapa tayari imeshaandaliwa, lakini hapa nikiwa ni bado, ndio maana nimekuonyesha kabisa ili kuweze kuelewa kwamba nazungumzia dawa gani, nazungumzia mti upi. Sasa jinsi utakavyoweza kutumia katika kuvuta wateja katika biashara yako, nitakuelekeza namna ya kuandaa, na baada ya kukuelekeza namna ya kuandaa, basi nitakuelekeza namna ya kutumia. Utakachokifanya, utachuma mti wako ama huu mmea. Ni maua, ni maua, yani miti mirefu mirefu ambayo ni kama mapambo tu, lakini pia ni dawa. Utachuma mti wako kama hivi, na baada ya hapo utang'ofoa majani yake kwa kuandaa. Utang'ofoa majani yake, usitumie punje punje zake kwa sababu huwa ina punje punje zake. Ingawa punje punje zake pia ni dawa, nitakuja kukuelekeza katika video zangu nyingine kwamba inatumika kufanya nini. Kwa hiyo utachanua vizuri majani yako. Utachanua majani ya kutosha kabisa. Kama mimi katika paketi ya dawa yangu hiyo hapa. Majani yako utakayopata yawe kama hivi. Utachuma majani yako yawe kama hivi, lakini hakikisha unapata majani mengi kabisa ya kutosha. Na baada ya kupata majani ya kutosha sasa, utayakausha majani yako, namaanisha utayaanika. Na baada ya kuyaanika hayo majani yako yatakuwa yamekauka kabisa kama haya ya kwangu niliyotia katika paketi. Haya hapa yakauke kabisa, majani yako yakauke kabisa kama haya ya kwangu ambayo yamekwisha kauka. Ina maana hapa tayari hii ni dawa. Mtu anapotaka dawa kama hii imeshafungwa kabisa, lakini majani yake ni haya hapa. Sasa utakachoenda kukifanya baada ya kukausha majani yako na kuyakauka kabisa, ukapata dawa kama hii ya kwangu hapa, utaitumia kwa namna ifuatavyo. Hapo ndo natakiwa unisikilize kwa makini, kwa sababu hapo dawa ndipo ilipo. Endapo una biashara yako, unahitaji biashara yako iwe na wateja, unahitaji biashara yako iwe na mvuto, unahitaji biashara yako iwe na muonekano, unahitaji wateja wako wa kudumu wawe wanakurudia mara kwa mara, unahitaji biashara yako iwe imetulia, lakini pia Unahitaji kuwa na mvuto wakati wa kwenda kupata kazi, wakati wa kwenda kuomba kazi. Namna utakavyotumia dawa hii hapa, baada ya kuikausha na kupata ikiwa tayari kama hivi, unaweza ukaitumia kwa aina tatu. Waweza kutumia maji yake ukayaloweka, ukaloweka hii dawa katika chupa, utachukua tu dawa katika chupa, ukaloweka katika maji, na baada ya kuloweka katika maji utaiacha usiku mmoja. Utaloweka usiku kama hivi leo, utaiacha mpaka kesho. Utaitumia katika kuogea, na nyingine unaweza ukadekia kama upo katika biashara yako, ukadekia sehemu ya biashara na nyingine ukaogea. Lakini hapo hapo pia unaweza ukatumia kufukisha ama kuichoma katika kuifukiza, ukafukiza. Na maanisha utafukiza katika sehemu yako ya biashara. Utachukua mkaa, utaweka katika kibakuli kidogo ama chungu kidogo kama unacho, utatia dawa yako hiyo kwa ajili ya kufukiza sehemu yako ya biashara. Lakini hii ina harufu pia nzuri sana, harufu yake ni nzuri. Yaani harufu yake ina asili ya harufu ya binzari, yaani inanukia vizuri sana ili huu ama huu mti unanukia vizuri sana. Kwa hiyo utatumia kufukiza katika sehemu ya biashara yako. Lakini kwa upande mwingine katika mambo ya kazi, utaweza pia ukatwanga, ukapata unga unga wake, na ukishapata unga unga wake utaweza kutia katika maji yako ya kuoga na kujisafisha. Lakini katika yote hayo unaweza pia ukatia manuizi ambayo ni ya heri, kwamba utatia manuizi yako wewe ambayo unayapenda yawe katika biashara yako. Mfano unaweza ukasema natia dawa hii kwa manuizi ya kupata wateja katika biashara yangu, ya kuwa na mvuto, kuondoa vitu vibaya na kurekebisha mambo yakawa mazuri. Lakini pia katika kazi utafanya hivyo hivyo kwa kutia manuizi ambayo ni ya heri. Hivyo ndio utakavyoweza kutumia hii dawa, na itakusaidia. Lakini pia itakupa mvuto katika mambo yako ya biashara, lakini pia itakupa mvuto katika mambo ya kazi. Endapo pia unataka kwenda kuomba kazi au unatafuta kazi, unaweza ukatumia pia dawa hii katika kuogea, ama kufukiza, na mambo yakawa mazuri pia yakaenda barabara kabisa kama ulivyokusudia. Lakini pia ukitia manuizi itapendeza zaidi, kwa sababu itakupa matokeo zaidi na zaidi. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Kama umependa somo langu, hakikisha una like sehemu iliyoandikwa like kama hivi, alama ya kidole gumba. Lakini pia usiache kushare, ukacomment kuhusiana na kile ambacho umejifunza, na kama una swali lolote pia nitakujibu na tutaenda sambamba kabisa. Thank you.